Kwingineko, waathiriwa wa unyanyasaji wa kimapenzi, kijinsia na dhuluma nyingine humu nchini wametoa wito kwa serikali kuwafidia.
Wamesema wamelazimika kugharamikia kuuguza makovu ya unyanyasaji wa kimwili na kihisia kwa miaka mingi.
Waathiriwa hao waliokusanyika jijini Nairobi walitaka kufahamishwa jinsi fedha za hazina ya kuwafidia shilingi bilioni 10 iliyoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo mwaka 2015 zilivyotumika.
Waathiriwa wa visa mbalimbali vya ukiukaji wa haki za kibinadamu walikusanyika kuadhimisha siku ya kimataifa ya haki ya kufahamu ukweli jijini Nairobi hii leo. Manusura wamesema wanaendelea kuuguza makovu ya kimwili na ya kihisia. Wengine ambao ni manusura wa dhuluma za kimapenzi wakati wa vurugu za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 na kupata watoto kutokana na matukio hayo, sasa wana watoto ambao wanafikisha umri wa miaka 17. Licha ya miaka iliyopita wangali kupokea fidia.
I was gang raped during the post-election period and I got a child out of it. It was not easy, but I'm here now. I'm here today. I've been advocating for the rights and for the rights of the survivors and justice for the survivors of sexual violence of the post-election period.
That was violated, sexually violated, and then conceived and had a child from the violation. And then thereafter, I met with many other women because I participated in the Truth, Justice and Reconciliation Commission process of seeking truth. And I met with very many other women and girls and men and boys who had been violated during the violence. All IDPs were resettled, that people whose barns were stolen or whose goods and cattle were stolen were compensated, but for sexual violence, nothing has been done.
Waathiriwa hao pia wametoa wito wa kutekelezwa kwa mapendekezo ya Tume ya Ukweli, Haki na Maridhiano TJRC.
And most important is the call for accountability, especially by all the state organs that are charged with the responsibility of promoting and protecting our human rights.
Kupitia hotuba yake iliyotolewa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga alikiri dhuluma zilizotendewa Wakenya kwa miaka mingi na haja ya kuhakikisha haki inatendeka.
I understand that a handful of victims have been in court since 2011 seeking justice and reparation. Even more disappointing is that whereas we hoped to draw a red line following the PEV experience, the same patterns of gross human rights violations continue today. I have been consistent and will continue to stand firm for the rights of victims to truth, justice and reparation.
I've tried the legal. Those survivors who've gone with me to court, you know we've won all the cases we filed. But none of you has been paid from those cases. So where's the problem? The problem is in the political system.
Punishment for the perpetrators for me is as important as compensation for the victims, because they were not supposed to have done that in the first place. And we must get to a point where we make examples of perpetrators of crime.
Waliohudhuria walitoa wito kwa serikali kuweka hatua ambazo zitazuia ukiukaji zaidi wa haki za kibinadamu, wakitaja maandamano ya hivi karibuni ya kizazi cha Gen Z ambayo ilisababisha watu kuuawa, wengine kujeruhiwa na baadhi yao kutekwa nyara.